Una zawadi maalum kutoka kwa timu ya USM Alger. Hebu tuzungumzie hili tukio.
Unajua nilipokuwa natoka chooni kipindi cha pili kurudi, issue ilikuwa niko hivi. Unajua sisi watu wa Yanga kwa upande wa pili kule ilikuwa ni ngumu, lakini wale Waarabu kuja huku ilikuwa ni issue. Mimi nikaenda pale nikamwambia askari yule kwamba kwa nini wao unawaruhusu sisi hatuendi? Sasa ile ileta bughudha fulani kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga. Wakasema si niondoke, si niondoke. Nikasema unajua wengi ni watu ambao wamekuja tufahamiane. Sisi kila siku VPB tupo.
Wewe kila siku.
Yule jamaa akaniambia bwana brother come. Akaniambia bwana mimi ni mshabiki wa mpira, nimetoka USM Alger huko Algeria, nimekuja hapa kwa ajili ya mpira. Akasema una uchungu sana kwa ajili ya timu yako. Sawa eh? Na akaniambia kwa sababu this is football, this is fair play. Can we change our jersey? Nikamwambia it's okay, an issue. Baada ile situation mimi ilibidi kwamba ni kwa sababu nilikuwa nimeivaa ndani. Kwa hiyo nikavua, ndio tukio likaenda. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia wameniambia niende, wamefikia Serena.
Hebu tuonyeshe jezi iliyopewa na USM Alger. Bwana mtazamaji, shabiki wa Yanga amebadilishana jezi na shabiki wa USM Alger, jezi yake ndio hiyo hapo kama anavyoionyesha. Hii ina maana gani kwenye mpira wetu hapa Tanzania?
Kwenye mpira ni fair play, upendo, na wameniambia pia baada ya mechi watakuwa Serena pale niende, then kwenye yani pia baada ya mechi ya marudiano kila kitu watahost wao na mimi niende kule, basi tutaishi
Kwa hiyo wamekualika kwenda kwao Algeria.
Algeria. Yaani wamesema hata kama sio ndege ya mashabiki ambayo Mama Samia ametoa, hata kama ndege ambayo ni kama ni Emirates au Ethiopia, wako tayari kulipa ili kwamba niende kule nikawasupport.
Mbona haujaivaa uivae kabisa?
Sasa ndugu yangu, si hapa nimeshakuonyesha. Hapa nina proper.
Bwana shabiki wa Yanga amebadilishana jezi na USM Alger na hapo anavaa kabisa kuonyesha kwamba hii ni fair play.
Ni fair play, ni fair play,
Mpira wetu wa Bongo hauna mambo haya.
ni fair play.
Hauna mbambamba kama anavyosema brother.
Sisi wa shamba,
Sisi Yanga sio washamba.
sisi wa shamba Yanga,
Unaona kavaa kabisa na jezi.
na hii sio nyekundu,
Hii ni USM Alger.
na sio nyekundu hii, damu ya mzee,
Hii ni nyeusi ndani huko. Bwana, umeonaje mchezo leo?
Ndo mpira, unajua mpira dakika 90 tumepata nafasi tumeshindwa kutumia, tumepata nafasi wametumia, basi huu mpira una dakika 90 ambazo za hapa, kuna 90 nyingine za kule. Basi kocha ameplan sana, wachezaji wamepambana, tuangalie kipindi cha pili. Unajua sisi wana Yanga yani tuliplan kwamba at least tuingie makundi, lakini tumeingia mpaka huku ni kama kitu ambacho ni extra mileage. Kwa hiyo hata hapa inatosha kwa wachezaji wetu. Tusipaniki, tusilaumu hivyo. This is Yanga. I love you.
Mechi ya ugenini unaiona?
na sio Yanga tu.
Sisi kule tunaenda kama mbwa aliyejeruhiwa. Mbwa aliyejeruhiwa. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Huu ni mpira, tunaenda kule dakika 90 za kwanza hizi hapa, dakika 90 nyingine, basi tuombe Mwenyezi Mungu kama majaliwa.
Nini wafanye wachezaji mechi ya ugenini waweze kuibuka na ushindi?
Sasa hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi ya kocha Nabi.
Leo mchezaji gani ambaye amekuangusha kwa wewe kwa sababu unajua football?
Hamna mchezaji aliyeniangusha, wote mpambana sana, wote mpambana.
Wote walikuwa sawa. Shukrani.
Asante.